Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Sasa leo nitaendelea tena na sababu ya nne inayofanya mabinti wengi kuumizwa wakati wa mahusiano, au sababu inayofanya mabinti wengi kulizwa na wanaume. Wakati uliopita nimeongelea kwa habari ya nimekutajia kwa habari ya sababu sita ambazo zinafanya mabinti wengi kulizwa na wanaume kwenye mahusiano. Na ninakuomba sana, kama hujapata mfululizo wa masomo haya, basi nenda YouTube au njoo inbox, nitakupatia masomo yaliyopita. Leo nitaendelea na sababu ya nne. Kwa nini wewe kama binti unaulizwa, umeumizwa sana na wanaume au unaumizwa na wanaume kwenye mahusiano? Sababu mojawapo inayofanya mabinti wengi kuumizwa kwenye mahusiano au kulizwa na wanaume ni kukosa umakini, yani upuuzaji wa mambo. Upuuzaji wa mambo. Mabinti wengi wako very careless, wamejiachia. Wako very careless, wamejiachia sana. Kusoma Biblia kwenye kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, ambalo hili ndio andiko letu nanga sana sana sana. Hosea 4:6, hili ndio andiko letu ambalo litatuongoza kwenye hili somo lote. Hosea 4 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakataa wewe usio kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia ukienda hapa chini inasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Kumbe mabinti wengi hawana umakini, wako careless. Ni wasaulifu, lakini sio tu usaulifu, hawako makini pia. They are very carelessness. Sasa hii ni sababu kubwa ambayo inaumiza mabinti wengi. Unakuta binti umemfuata, umemwambia tu maneno mawili matatu, amelegea, amekupa mwili wako, kila kitu amefanya kwa muda mchache tu. Hata kukaa chini kuomba na kumuuliza Mungu hana huo muda, kwa sababu ya shauku na tamaa ya kuolewa amejiachia, hali ambayo inapelekea maumivu na kulia kila siku. Fanya utafiti wewe kama mwanaume, fanya utafiti. Mimi nimefanya utafiti, nimegundua mabinti wengi wako very careless. Umwambie tu kidogo kwamba nakupenda, nataka niko tayari. Amekupa kila kitu, amekupa mwili, amekupa kila kitu, amejiachia. Kweli, hana muda wa kuomba, hana muda wa kumuuliza Mungu, hana muda hata wa kumfuata basi mchungaji. Haya, kama unashindwa kuomba basi mfuate mchungaji akushauri. Hana huo muda. Hana huo muda, amejiachia. Kidogo tu umempa zawadi, umemdanganya kidogo, ameshakupa mwili, kila kitu amekupa, amejiachia. Maisha yanaharibika, anaumia. Kwa sababu gani? You are very careless. Rafiki yangu, binti yangu, katika dunia hii ni kila aina ya uharibifu, yenye kila aina ya ushawishi wa wanaume, yenye kila aina ya udanganyifu kutoka kwa wanaume. Kama haujali, kama ni mpuuzaji wa mambo, mabinti wengi ni wapuuzaji wa mambo, hawajali. Lakini si hivyo tu, baadhi ya tabia ambazo unaziona kwa mwenzako unapaswa kuwa makini. Usiwe unapuuza puuza tu, zitakuumiza hizo tabia, zitakuharibia, zitaharibu maisha yako, zitaharibu future yako. Yaani mabinti wengi wamejisahau kiasi kwamba hawako makini kabisa kwa habari ya future zao. Hawajali. Hajali future yake binti, unakuta ni ajali kabisa ya future yake, ajali. Hajali kwa habari ya hatima yake ya umilele, hajali kwa habari ya maisha yake ya sasa. Amejilegeza, amejiachia tu. Binti yangu, naomba ujitunze. Mungu bado ana kazi nawe, Mungu bado anakupenda. Naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Tukutane wakati ujao na kupenda sana sana. Naomba ushare, subscribe, comment pia ili watu wengine wapate maarifa. Usiache kufanya hivyo rafiki yangu, lakini pia usiache kufuatilia. Kwa wewe ambaye hukupata masomo mengine, naomba ufuatilie pia. Nenda hapo YouTube, search Pastor Joshua Polela, join kwa hii link utapata masomo yote. Ninakupenda sana, tukutane wakati ujao. God bless you richly. Amen.